Bwana Patrick, unasema miezi 6 sasa haujui mke wako yuko wapi na watoto.
Okay, mimi nilikosana na mke wangu mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Tarehe 3 ilikuwa Monday. So kitu ya kwanza nilifika kwa nyumba tarehe 2 mwezi ilikuwa Sunday, kitu kama saa 11. Nikakuta ako kwa geti nje na wanaume kadhaa wa kwao kabla yake. So mimi sikuongea na yeye. Mimi nikapita nikaenda kwa nyumba. Okay, huwa namwambia akifua nguo awache kuweka kwa kiti kwa sababu mtoto wangu huyu mdogo wa miaka 2 anapandanga kwa kila kitu, so nguo zangu zinazokunja kunja au anakunja. Lakini hakuwa anasikia. So mimi kufika kwa nyumba nikakuta nguo zimejaa kwa kiti, nikaanza kukunja. Sasa kuanza kukunja naye akakuja akakaa kwa kiti pale, hakuniongelesha. Na mimi sikumuongelesha. Haya, akakaa kidogo, akaita mtoto wa jirani akamwambia amuitie kijana wangu mkubwa anaitwa Junior, anajulikana jina Junior. Junior naye alikuwa anacheza kwa kiwanja kingine next hapo kwa ploti. So mtoto kukuja akatoa mitungi ampea aenda achote maji kwa mfereji. Mfereji iko kwa ploti nyingine next. So mimi nikaona ni kama huyu mama Junior ananibeba kama mimi mtoto. Kwa nini ameshinda kwa ploti kutoka asubuhi hajachota maji, sasa hivi inaelekea usiku anaita mtoto aenda achote maji na yeye amekaa. Nikamwambia sasa mtoto anacheza. Wewe unaita mtoto atoke kucheza akuja aendee maji na wewe umekaa. Si uendee maji tu ama ungekuwa umechota kitambo. Akaniambia, hakunijibu. Mtoto akakuja akampea mitungi. Nikamwambia mtoto ulikuwa wapi? Nilikuwa nacheza. Nikamwambia rudi uende ucheze. Wewe hiyo ni kazi yako, ndio ufanye kazi yako nilikuwa nafanya. Sasa mama Junior naye akakasirika. Kasirika hivyo mimi nikaamua kufanya nini? Kuendelea kukunja manguo. Akaanza kuongea vibaya na sinaharibu mtoto, hataki nitume mtoto sijui nini nini. Nikamwambia hapana, wewe ungechota maji kitambo. Sasa hivi nimekuja ndio unatuma mtoto ndio uone mimi nitafanya nini. So kama ni maji wachana nayo kama hujachota, na kama umechota ni sawa. Okay, tukaendelea hapo, akaanza kuongea vibaya, matusi matusi hapo. So nilifanya mistake, nilichukua hiyo mtungi nikamgonga nayo.
Ukagonga mke wako na mtungi na hiyo nini?
Hiyo mtungi yenye alikuwa anapea mtoto aende chote maji. So akachukua mtungi akarudisha, akachukua mtoto huyu mdogo akafunga mgongo akatoka akaenda. So mimi nikafanya nini, nikamaliza wachana na nguo, mimi nikatoka nikaenda.
Haya, hebu malizia malizia kwa sababu tushaelewa kilichotokea. Malizia malizia, alafu nini katokea?
So ikafika Monday tarehe 3 asubuhi, mimi nikatoka na kijana mkubwa akienda shule, mimi nikaenda kazi. Nikarudi kwa nyumba jioni saa 1 hivi. Nikakuta amebeba vitu yote ameenda.
Okay.
So mimi nikampigia simu nikamwambia, kwani ile makosa ya jana imefanya umebeba vitu umeenda. Kifungu kwani ya mlango umeweka wapi? Akaniambia iko kwa duka. So mimi nikaenda kwa duka nikachukua kifungu nikakuja nikafungua mlango. Ile maziwa nilikuwa nimekuja nayo mtoto na yetu ikalala hapo kwa meza, mimi nikalala. Kesho yake nikaamuka nikaenda kazi. So sikumpigia simu nikawacha relax kwanza, nitampigia simu baadaye. Kumbe alikuwa amepewa rifu anaenda nyumbani. So baada ya siku 2 akaenda nyumbani. Kumpigia simu achukui, kumpigia simu achukui, nikamtumia ujumbe hata kama tulikosana umeenda nyumbani usiwache watoto wangu nyumbani.
Okay. Kwa hivyo hiyo ilifanyika miezi 6 iliyopita. Kwa hivyo hadi wa leo hajawahi kuzungumza nawe ama mmekuwa mkizungumza lakini hataki kurudi?
Okay, nimai mpigia simu na chini anaongea vibaya, ananitusi kwa simu.
Anakutusi kwa simu, okay.
Halafu ikafika mahali akaweka simu yangu blacklist.
Kutoka Novemba hamjaongea naye tena eh?
Sijaongea, labda tu message ananitusi naye kupitia tu
Kwa hivyo ni kutusi tu anakutusi eh?
message eh.
Haya, shikilia hapo kidogo, tunampigia simu, sawa?
Asante.
Haya, usikate simu tafadhali. Ni kama kuna tatizo ya network kama nini.
Nashangaa hata hiyo simu vile inakereza si kawaida.
Halo, Mama Junior. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Unajua nani anakupigia simu?
Sijui.
Hey, mimi naitwa Gidi.
Ati?
Naitwa Gidi.
Mzimu gani huyo?
Wa Radio Jambo. Ushasikia Radio Jambo? Kwani umeshtuka?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwani amekata simu jamani?
Hata nashtuka jamani.
Amesikia tu Radio Jambo, Gidi wa Radio Jambo akacheka.
Akata simu.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kazi inataka kuwa ngumu hapa kidogo. Halo, Bwana Patrick.
Yes, Gidi.
Unanipata?
Nakupata.
Umesikia mke wako vile amezungumza? Hiyo ni sauti yake.
Hata kucheka nimejua ni yeye.
Vile amecheka. Umeona amekata tu simu mara moja.
Unajua kwa nyumba nilikuwa nasikiza ile jambo juu anajua.
Kwa hivyo najua tunataka kumpatanisha.
Ni kama amejua.
Lakini kwa nini nakata simu jamani?
Sasa sijui anakuanga off leo na sijui kama ako kazi.
Vile amecheka sidhani ako kazi. Angetuambia.
Okay, sijui, hebu jaribu uone.
Kwa sababu amecheka tu alafu akakata. Anyway, wacha nimjaribu tena eh.
Sawa.
Haya.
Hello.
Hey, Mama Junior.
Yes.
Kwani simu imekatika eh?
Eh.
Okay, sasa Mama Junior.
Eh.
Kuna huyu mume wako ametueleza kwamba mlikosana na alikuwa naomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha kwa sababu anasema ulienda na mpaka ukaenda na watoto jamani, miezi 6 iliyopita.
Eh. Eh. Eh.
Nini ilitokea mami? Kwani ndoa yani nini ilitokea?
Yeye ndiye alinifukuza kutoka kwa nyumba.
Oh, yeye ndiye alikufukuza.
Eh.
Kwa nini?
Aliniambia nitoke na niende.
Utoke na uende.
Eh.
Kwa sababu yeye anatuambia eti wewe ndio uliamua kuondoka baada ya sijui kuzozana pale nyumbani kwa sababu ya mtoto.
Eh.
Sijui ulikuwa unataka mtoto aende achote maji na wewe ulikuwa umekaa pale nyumbani na yeye hakuwa anataka, alikuwa anataka mtoto aendelee na kucheza.
Anadanganya.
Anadanganya.
Eh.
Aliamka toka kwambia ondoka uende.
Eh.
Kwa nini jamani?
Eh.
Huh?
Sikupati.
Okay, unanipata sasa?
Ate?
Unanipata?
Eh, nimekupata sasa.
Okay. Okay, yuko hapa kwa line. Bwana nani? Bwana Patrick.
Yes, Mr. Gidi.
Hebu ongea na mke wako tafadhali, umuombe msamaha.
Mama Junior.
Eh.
Mama Junior, kwani kwa hivyo unaniambia mimi naongea uongo? Yenye nimesema yote ni uongo.
Wewe ndio ulisema nitoke na niende na nikatoka nikaenda. Saa hii unasema mimi ndio nilijitoa kwa nyumba.
Haili makosa nimenikosea ni mingi, na mimi nimefikiria mpaka nimefika mahali nikaamua nikuombe msamaha, hata kama nilikosa. Hata sasa hivi nimepiga magoti na kuomba msamaha. Kwa nini wewe unasema mimi nasema uongo? Na wakati nilikuja kwa nyumba nilikukuta nje pale kwa geti ukiwa unaongea na wale wanaume wanashonanga viatu hapo. Nikaingia kwa nyumba nikaanza kukunja manguo kwa kiti. Ukakuja ukaita mtoto aendee maji. Nikakuuliza kwa nini unaningoja nikuje ndio utume mtoto maji na wewe umeshinda hapa kutoka asubuhi mpaka saa hiyo? Ukaniambia umechoka. Sasa hivyo unaambia Gidi ati mimi nasema uongo.
Hiyo nadanganya, na kama unataka nirudi kwako nilikuambia uende kwa wazazi wangu uongee na wao.
Sasa niende kwa wazazi wako niongee nao. Naweza toka hapa Nairobi naenda kwa wazazi wako, na wazazi wako uliwaambia hata simu yangu wasichukue, hata nisiongee na watoto, sijui watoto wako wapi, hata mimi mwenyewe nashindwa ndaanzia wapi na nimalizie wapi.
Wao ungeambia wazazi wako waende kwanza kwetu waongee na wazazi, ndio sasa tuende mimi na wewe kwetu.
Sasa hivi ninakumbuka mwezi mwaka wa 2013 wakati tulikuwa kwenyu na wazazi wangu na anti yangu wote tulikuwa kwenyu. Madhara yenye mlifanyia wazazi wetu hiyo iliisha. Na nikakwambia ukuje tupange, kama ni kwenda kwenyu tutaenda kwenyu na tumalize shughuli yote ilikuwa ambao mnatarajia tufanye.
Mimi siwezi rudi kwako kama hujafika kwetu.
Kwa hivyo kwenyu nafaa niende kuongea kuhusu mali ama kuongea kuhusu mimi na wewe?
Unaenda tuongee kuhusu makosa kwanza. Halafu wazazi wakikubali utoe mahali ndio nirudi kwako.
Okay, kwa hivyo tuseme mahali ndio ya maana kwanza, inafaa nitoe kwanza nirudi kwa nyumba.
Tuelewane kwanza, halafu mahali ni ya pili.
Hai, wacha nikuambie Mama Junior, ni sawa tuna, lakini uache kunitusi kwa simu kwa sababu unanitusi vibaya sana. Mimi sio umbwa, mimi sio malaya. Mimi tangu nikuoe nimemaliza na wewe miaka 14, sijaileta mwanamke, sijaizaa nje, na shini umetoa watoto wangu wote. Mimi nilikuwa nashughulikia watoto ABCD na chini chukua watoto wangu umeenda kutupa. Nasikia mmoja ako Nakuru, mwingine ako Kisii. Sasa nashindwa Watoto unalea mmoja mbali mwingine mbali, watoto watajuana aje? Unajua kitu inaniuma sana.
Hao watoto hata uwasaidii. Kutoka nikuitishe pesa unipeangi pesa. Ndio nikaamua nikapeleka watoto kwa wazazi wangu wanisaidie.
Okay, watoto kutoka nao kwa nyumba, ulitoka kwa nyumba tarehe 3 na tarehe 5 ukawa umeenda nyumba kwa nyumbani. Ukurudi hapa na maisha ni ulifanya juja, mimi na yote niko nayo. Lakini yote ni wachana nayo kwa sababu mimi siwahi kukupata. Unapita kwa mimi kwa barabara, unaenda unanipigia simu, mimi niende kwa M-Pesa nikutumia pesa kwa M-Pesa kwa simu ndio utumia watoto nyumbani. Nikakwambia kama ni pesa kutumia watoto, kuja kwa mimi, unajua penye mimi niko, nikupee pesa utumie watoto ama upelekee watoto. Lakini utaki, unataka mimi nikutumia pesa kwa simu. Kwani mimi unaniona aje? Yaani unaniona kukuja mimi pale kwa barabara nitakupiga ama nitafanya aje?
Huwezi kuja kwako hivyo juu sijui vile utaisaidia nini, utaisaidia hapa.
Okay, kwa hivyo wewe unaona kama mimi nakupangia mabaya.
Huwezi jua, mtu ajuangi.
Wacha nikwambie Mama Junior, wenye wanakupangia maisha yako ndio wanakuharibia maisha yako. Na mimi sina ubaya. Mimi sina ubaya hata kidogo. Hiyo miaka nimekaa na wewe miaka mingi sana. Miaka 14. Saa hii nianze kuoa mwanamke niweka kwa nyumba tuanze kupata mtoto. Hiyo ni miaka ngapi? Eh? Unaniambia mimi ni mzee, naleta wanawake kwa nyumba wazee. Hiyo unaniongeanga vibaya sana. Mimi kwa nyumba yangu mimi nakaanga peke yangu, nakula peke yangu, nakaa hivyo peke yangu. Lakini mambo ya kunitusi sitaki.
Okay. Haya, bwana Patrick.
Yes, Mr. Gidi.
Nimesikia umeeleza hapo umekaa na huyu mwanamke miaka 14.
Miaka 14.
Hii miaka 14 hujaenda kwao?
Kwao nimeenda mara mingi.
Na hujalipa, umelipa mahari?
Kwenda kwao nimeenda mara mingi. Mahari ndio sijalipa.
Oh, unaona hapo ndio kunatokea shida ndugu yangu.
Eh.
Inaonekana kwamba huyu mwanadada anahisi kwamba haujamchukua kwa njia rasmi licha ya kwamba mmeishi miaka 14. Alafu pia nimesikia hapo ameeleza kwamba haukuja kuwa ukishughulikia watoto na mambo kama hayo.
Sio kosa kushughulikia watoto. Chenye anasema
Na wewe umeeleza ni kwamba unataka arudi kwanza ama ushughulikie watoto akiwa labda yuko kwako.
nimesema hivyo kwa sababu nini? Ananiambia nimtumie pesa kwa simu. Ni imagine ananipita kwa barabara. Kila siku akitoka kazi ananipita kwa barabara.
Okay.
Sasa mimi apita aende niende kwa M-Pesa nimtumie pesa kwa simu ndio atumie watoto. Sasa apita kwa barabara niambie nataka pesa nitumie watoto.
Nimekuelewa. Okay. Nimekuelewa bwana Patrick, usijali. Nimekuelewa. Okay, Mama Junior.
Yes.
Sasa wewe msimamo wako ni gani kuhusiana na hii ndoa yako? Kwa sababu hii ni ndoa ambayo imekaa sana, sidhani kama it's worth kuiharibu ama kuisambaratisha jamani.
Mimi nataka aende nyumbani aongee na wazazi wangu ndio nirudi kwake.
Okay, kwa hivyo aende nyumbani, akae chini aongee na wazazi na utarudi nyumbani, eh?
Eh.
Kwa hivyo huna shida kurudi nyumbani, bora tu aweze kuongea na wazazi.
Halafu atoe mahari. Hiyo miaka nimekaa kwake ni mingi sana.
Atoe mahari pia.
Eh.
Okay, bwana Patrick. Unaona condition ni mbili tu. Enda nyumbani, mzungumze, mwasiliane, na kama kuna kitu kidogo uachie wazazi, mke wako arudi. Unajua hizi ni sheria za kijamii, hawezi epuka ndugu yangu bana. Hizi sheria za mahari, hizi sheria za uhusiano huwezi epuka. Ni sheria ambazo zilitungwa na mababu zetu. Hata ingawa najua kuna sheria za uhusiano za kitaifa, lakini hii za kijamii, mila na desturi jamani, inakubidi tu nafuata ndugu yangu, eh? Hello?
Eh, sawa nasikia.
Halo.
Unanipata bwana Patrick?
Ndio.
Kwa hivyo nafikiri kwamba mke wako hana shida kurudi. Inaonekana hana shida kurudi, lakini anataka uende mkae chini muongee na wazazi. Na ikiwa unajua wazazi ni watu wa kuelewa, hata kama una kitu waeleze kwamba labda kwa sasa sina kitu, lakini ikiwa kuna kitu kidogo nao utoe pale, hayo mengine, hiyo ingine ambayo imebaki labda utalipa baadaye.
Gidi, unajua nini? Hata kwenda kwao kuongea sio mbaya, hii inafaa na ni mara nyingi nimaienda huko. 2013 tulienda huko, tulikosana naye kidogo akapeleka mtoto wangu nyumbani.
Okay, ndugu yangu, mke wako amekueleza condition ambazo anataka. Kwa hivyo utafuata ama utaendelea kukaa vile? Unajua ikifika mahali unaangalia, unapima, unasema okay, mimi nataka mke wangu arudi na watoto, na ameniambia hivi na hivi na hivi. Kwa sababu kuna mengine huwezi epuka. Kwa mfano akisema kuja tuongee, hauwezi epuka hilo ndugu yangu. Kwa hivyo utakubali uende ongee na wazazi, na hayo mambo ya mahari nao mnaweza zungumza, unaweza eleza wazazi hata kama una kitu, weza kuwaeleza kwamba sina kitu kwa sasa, lakini naona vile tumezungumza, mimi nataka uridhiano na turudiane na mke wangu, alafu hayo mengine tupange baadaye. Unanielewa bwana Patrick?
Ndio
Kwa sababu mimi nataka kuleta suluhisho hapa. Na time unajua pia kuna hii ni matayarisho, dakika 10 tunamaliza, tunaendelea mbele na mambo mengine. Kwa hivyo wewe, mimi ningekushauri hivi. Funga safari, tafuta ndugu yako ama wazazi wako ama mtu yote wa karibu, uende ukae chini na wazazi wa mke wako na mujieleze. Na nafikiri kwamba ni watu wa kuelewa, wataelewa. Alafu baadaye mke wako arudi nyumbani na uendelee na maisha yako kama kawaida, ndugu yangu. Usilete maneno mengi, hata kama alikufanyia hivi na hivi, hayo mengine endeni mzungumze, msahau hayo mengine. Lakini ukianza kuleta obstacle unasema hapana, ulifanya hivi, uliniambia hivi, ukafanya hivi, hayo wachana nayo. Wewe enda tu ukae chini mzungumze, alafu kisha mke wako atarudi. Ama vipi Mama Junior?
Ni hivyo.
Ni hivyo eh? Lakini Mama Junior, si bado unapenda bwanako?
Mimi niko salama.
Uko salama, bado nampenda. Hicho ndo jambo muhimu sana. Mapenzi ndio muhimu sana. Unaona hata wewe unacheka na una smile. Eh? Mapenzi ndio muhimu. Ama vipi Bwana Patrick?
Ni hivyo tu.
Bwana Patrick, wacha kuongea kama chura ati ni hivyo tu. Ongea kwa sauti. Bwana Patrick, ni mapenzi ama si mapenzi? Eh? Patrick, kwani umepotea wapi?
Yes.
Uzungumzi tena?
Sijakataa kuzungumza, nazungumza.
Kwani unaogopa kwenda kwa kina mke wako? Unaogopa nini?
Sio mbaya.
Haya, maneno ya mwisho matamu ambayo ungependa kuambia mke wako, kwa sababu yeye tayari ashasema nakupenda bado. Tafadhali mwambie maneno matamu ya mwisho tukimaliza kipindi.
Okay, Mama Junior.
Yes.
Uache kunibeba ule nibebe. Mimi nilikuwa nakupenda. Tangu nikuoe mimi sijai tafuta mwanamke mwingine. Nilikuwa nafikiria wewe na watoto wangu. Sijai pata mtoto mwingine nje, nilikuwa naona watoto wangu peke yao.
Bwana Patrick, hiyo ndio maneno matamu ya mwisho jamani. Ama umeanza kulalamika tena? Tafadhali ambia mke wako maneno matamu ya mwisho tumalize vizuri tafadhali.
Hata mimi nampenda sana.
Ngoja kidogo mama Patrick, naongea na Mama Junior, sorry, naongea na Patrick.
Mama Junior.
Patrick.
Yes.
Hiyo ndio maneno matamu ambayo ungependa kuambia mke wako jamani.
Okay, Gidi namwambia hivi.
Mwambie anakusikiza, mwambie.
Mama Junior.
Yes.
Mama Junior,
Nakupata.
umetoka mbali
Yeah.
na mimi nilikuwa nakupenda sana. Ubaya tu wewe ni kufuata mambo ya watu. Unasikia?
Okay, Bwana Patrick, eh?
Yes.
Wewe umeshinda kusema maneno matamu ya mwisho. Acha mke wako akwambie maneno matamu. Mama Junior.
Yes.
Ambia mume wako maneno matamu ya mwisho tukimaliza tafadhali.
Nampenda Baba Junior. Naomba tuweze kurudiana, uende kwa wazazi wangu muongee, mpate kuelewana, turudiane.
Wow.
Nakupenda sana.
Okay, na unampenda sana. Haya, Bwana Patrick.
Ndio
Umeridhika?
kidogo tu.
Kidogo tu. Haya, hiyo ingine kubwa imebaki. Maliza mwenyewe. Sisi tumefanya kazi yetu. Ama vipi?
Sawa sawa.
Unajua mke wako hakuwa anashika hata simu yako, alikuwa anakutumia message. Tumekusaidia, umeongea na yeye na amesema mbele ya watu milioni 10 anakupenda. Na wewe unashindwa kumwambia. Haya, hayo mengine makubwa maliza peke yako. Asante sana. Lord give them strength ni ngoma ambayo imeimbwa na Luciano. Hiyo ndio nitakuwa nataka iwaendee huyu bwana dada pamoja pia na mume wake bwana Patrick. Asanteni sana na Mungu awabariki, eh?
Asante.
Muwe na siku njema.